Ahlan wa sahlan, jambo mtazamaji popote pale ulipo, na karibu kwenye taarifa za Sufurisufuri Televisheni. Jina langu naitwa Mutiso, mwenzangu wa ishara naitwa Onesmus Kabaka. Taarifa kwa ufupi. Jamaa mmoja mwenye umri wa miaka 35 alipatikana akifanya mapenzi hadharani na mbuzi upande wa Makueni, kata ndogo ya Mutiswa.
Me.
Wananchi wenye hasira katika hicho kijiji walighadhabishwa na hicho kitendo, kisha wakamchukulia hatua. Walimpiga mawe na hatimaye wakamchoma akafa. Polisi kwenye kituo cha Sultan Hamud walichukua hatua na kumpeleka kwenye nyumba ya kuhifadhi maiti ya Makindu. Tukivuka upande wa Kitui, maeneo ya Mbembani, ni kwamba mwanamke mwenye umri wa miaka kati ya 65 hadi 70 alifumaniwa na wamama wa mboga waliokuwa wakiraukia makazi zao akiendelea na uchawi yake nje ya mwanabiashara maarufu mwendo wa saa 10 asubuhi. Inabainika baada ya mwanamke huyo kupatikana, alitimua mbio kana kwamba alikuwa amelalia talanta yake, yaani ile mbio ya David Lekuta Rudisha. Ungebainisha ni binadamu wala ni upepo, manake spidi yake ilikuwa ni 57.8 kilomita chini ya awa, chini ya dakika. Na michezoni ni kwamba mchezaji wa Harambee Stars kwa majina Michael Olunga ambaye anaichezea kilabu ya Kashiwa Reysol alifungia klabu yake mabao mawili kupitia kichwa. Hiyo ndio mwisho wa taarifa. Majina naitwa Mutiso. Ukitaka kutupata, tupate kwa www.sufurisufuri.co.ke.cu.ma.yq. Kwa heri ya kuonana, tupatane mida ya saa 3.